Hatuna pa kuvukia. Isitoshe kwa mvua hizi zilivyonyesha, hatuna kabisa.
Malalamiko ya wananchi hawa yametolewa wakati mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo alipozuru katika eneo la Muriet kwa ajili ya tathmini ya kuzorota kwa mradi huo wa ujenzi wa barabara unaotekelezwa na kampuni ya ujenzi ya Harrison and Son Limited.
Walivyosema mara ya kwanza kwamba barabara itakuwa inatengenezwa kwa awamu kwa awamu, lakini tunaona hatimaye hatuelewi hata hizo awamu zenyewe. Tumeona tu ni kipande kimetengenezwa robo, kimya. Tangu mwaka jana tu barabara iko hivyo hivyo.
Barabara ile imekuwa ni changamoto, maji yanajaa, mvua zikinyesha hakuna pa kupita, vivuko hakuna, bajaji zinakwama, aisi zinakuwa za shida, tunapandishiwa mpaka hadi bei ya nauli. Nauli ni ya shilingi 500 lakini tunalipa shilingi 1000.
Yaani ni mabonde, huwezi ingiza hata chombo chako cha moto. Bajaji hao wanafanya kazi hapa, lakini barabara ni chafu, unaweza kutumia muda mrefu sana na mafuta mengi. Ukiangalia kwenye barabara mabonde, maana yake chombo kinachoka, wananchi kupita wanaona ni shida.
Mkataba unasema kwamba tumalize tarehe 15 mwezi wa 6. Ndio mkataba unavyosema. Lakini kutokana na mvua ambazo zinaendelea, tuna imani mwezi wa 7 mwishoni barabara itakamilika. Hiyo tuna imani kabisa.
Mimi kama mbunge sina mamlaka ya kubadilisha mkataba wako. Tumeelewana?
Nakuelewa.
Mkataba wako umesainiana wewe na nani?
Na TARURA
Na mkataba wako unasema unaisha lini?
tarehe 15 mwezi Juni.
Hadithi nayoelewa mimi, mkataba unaisha tarehe 15 ya mwezi wa 6. Kama kuna mvua, kuna TMA, kuna nini, kakae na ule naye mkataba mkakubaliane. Sisi hizo habari hatufanye nini?
Wakati sakata la ubovu wa barabara likiwa halijapata mwafaka, kisa kingine kikaibuka katika eneo hilo kuhusu mmoja wa watumishi wa kampuni ya ukandarasi inayotekeleza mradi huo kudaiwa kumwomba diwani wa kata ya Muriet fedha zaidi ya shilingi 600,000 ili zisaidie katika ujenzi wa barabara, na sasa diwani naye anataka arejeshewe fedha zake.
Afadhali ungeniambia mapema, sio kwamba unaona.
Muumini wako rudisheni hela wananchi mheshimiwa.
Sasa nachosema taratibu zipo. Wewe kama diwani, kwa nini usimwambie mkuu wa TARURA?
Sasa ngoja nisikilize.
Huo wakazi wa Muriet wamejikuta katika neema baada ya mbunge Gambo kukabidhi magari mawili ya kubeba wagonjwa kwa ajili ya kituo cha afya Muriet pamoja na hospitali ya rufaa ya Mount Meru Arusha. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.